Au alifanyeje? Hey. Kwani Washami walikimbiaje? Wakaacha nchi. Na wale wakoma wakaenda kuchukua fedha na dhahabu. Haleluya. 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 Kwa sababu yeye amesema atakubariki. Wakati wewe unajitizama tizama, yeye ana uwezo wa kuchanga karata. Pa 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 pa, hela zikaja. Pa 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 pa, samaki wakaja. Si alishika mikate miwili mitatu, akanyosha juu, alipowapa watu kula hawakushiba. Alifanyaje? Alienda dukani kununua? Hey. Kwa hiyo akisema inakuwa, inakuwa. Kwa sababu yeye ndio ameumba mbingu na nchi, kwa neno lake inakuwa.
Amen, amen. Amen, amen.
Yeye ndio aliwafanya Washami wakimbie, waache kila kitu. Yeye ndio alimwambia Petro, nenda kavue samaki wa kwanza utakuta shekeli. Jiulize, hiyo shekeli samaki alikuwa ameimeza ama ni Yesu mwenyewe aliiweka kwenye tumbo la samaki? Sasa nini kinamshinda? Nini? Kwa nini usimwamini yeye? Haleluya. Haleluya. Kwa nini usimwamini yeye? Kama ni ugonjwa ana spare kwenye store zake. Ana spare. Ana uwezo wa kukubadilishia huo moyo, akakupa moyo mwingine tena wa mtoto mchanga, ukaishi siku nyingi zaidi. Haleluya. Haleluya. Hakuna neno gumu kwake. Hakuna neno gumu. Anaweza. Yote anaweza. Kinachotufunga ni sisi kumwamini, kuliamini neno lake. Haleluya. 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 Ni sisi kuliamini neno lake. Ni sisi kumkubali Roho Mtakatifu. Ni sisi kumfuata. Ni sisi kukubali kuangusha mawazo yetu na kuanzia leo kusema kila nitakachokuwa nawaza ni cha kwako Bwana Yesu. Mfunge na hayo maneno. Kwa sababu imani inaanzia hapo. Kwa kusema hapa nimekaa nafika salama. Jamani, mbona tunaposafiri tunaona kule mwisho? Eti mtumishi, wakati unatoka hapo unaenda Dar es Salaam, ulikuwa bado unaona Mbeya ama unaona Dar es Salaam? Hey. Kuna mtu unatoka hapo unaenda Tunduma, bado unaona Mbeya? Si unaona mwisho? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kuona ule mwisho unaotaka. Funguka mtu wa Mungu, ona mwisho wako. Funguka, ona afya yako. Funguka, ona mafanikio yako. Funguka, toka mahali ulipo. Mbona vitu vidogo vidogo tunaweza? Hata mtu ukimwambia utapata gari, gari mimi, badala ya kusema kuanza kuliona lile gari. Lakini ukimwambia leo kesho utaenda Dar es Salaam, nauli hii hapa, usiku huo anawaza Dar es Salaam, inawezekana anakosa hata usingizi. Anaiona Dar es Salaam tu kwa sababu yanaonekana. Lakini yale yasiyoonekana hatuyaamini. Na kwa sababu hatuyaoni hatuwezi kutenda. Haleluya. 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 Badilika mtu wa Mungu. Amua kugeuka. Roho wa Mungu yuko kutuongoza. Tunapookoka haijalishi tunapita kwenye hali gani, haijalishi. Tunaposimama kwenye neno lake, tunaposimama kwenye sheria ya kweli ya Mungu, adui anakuwa hana nafasi. Haleluya. Kinachotusumbua sisi mpaka adui anakuwa na nafasi, kwa sababu hatusimami kwenye sheria ya neno la Mungu, hatusimami kwenye kweli ya Mungu. Mtu anapanda basi anasema jana kumetokea ajali, anawaza ajali. Hausimami kwenye sheria ya Roho wa uzima.
Yeye aliyosimama kwenye sheria ya roho wa uzima, ile ajali ilikuwa ya kwao, mimi ninachojua nitafika salama. Ndivyo tulivyokuwa tunafanyaga zamani zile, tunatoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Tunapanda kwenye gari, unasema mfalme amepanda. Maandiko yanasema si mimi niishie bali ni Kristo aishie ndani yangu. Leo barabara iwe nyeupe na nyinyi mlioziba barabara tokeni. Unapanda gari mfyu mpaka Ubungo, barabara nyeupe. Watu wanasema, leo hakuna foleni. Huku moyoni unasema mfalme yuko kwenye hii gari. Mpe majukumu Yesu. Anza kujenga imani yako kwa kumpa majukumu. Si mimi niishie bali ni wewe uishie ndani yangu. Huu mwili sio wangu tena, ni wako. Sasa ukisema huu mwili sio wangu ni wako, alafu unaupeleka kwenye umbea, atakwambia sio wangu, wa kwangu mimi huendagi kwenye umbea. Kwa fanya vile neno la Mungu linavyosema na utaona mabadiliko. Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako. Umekwamia wapi? Haleluya. Jiulize umekwamia wapi? Jiulize, tafakari, umekwamia wapi? Jiulize umekwamia wapi, mtu wa Mungu. Ukishaona ulipokwamia, mwambie Bwana, niko tayari kubadilika na kulifuata neno lako. Niko tayari kubadilika na kulifuata neno lako. Niko tayari kuchukua hatua na kuliishi neno lako. Niko tayari kutoka kwenye desturi na mazoea. Nataka nikuone wewe. Nataka nikuone. Epi njoo mbele. Kuna kitu Bwana ananiambia. Jesus. Nyosha mikono yako.